Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, ukisikia utani wa Haji Sunday Manara na klabu ya Yanga, mara nyingi sana huaga unachekesha na unaweza kuwa ni wa kuvutia kwa upande mmoja, hususan ni kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Sasa unakumbuka utani mzito ulio kutokea ni utani wa Haji Sunday Manara na klabu ya Yanga kuhusiana na jezi za Yanga Visit Kidimbwi ambazo ziliweza kuzua mjadala mzito sana. Sasa unafahamu kwamba Young African waliweza kufanya usajili uliopita, ulikuwa ni usajili mzito sana, wakadai kwamba utakuwa na mapinduzi makubwa sana ndani ya kikosi cha Young African kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kuweza kuwapa hata furaha mashabiki wa klabu hiyo baada ya kuweza kukosa ubingwa kwa misimu kadhaa. Sasa unafahamu taarifa ya Yanga wameweza kuitoa kuhusiana na kuweza kuwatimua wafungaji wao ambao wenyewe wanadai kwamba hawa ni wafungaji butu. Toka walipoweza kuwasili kwenye klabu hiyo wamekuwa ni kama hawaingizi faida yoyote ndani ya kikosi hicho, kwa sababu wamekuwa hawaleti kile ambacho mashabiki wanakihitaji, yani mabao. Mmoja wa kwanza ni Abdurazaki Fiston ambaye alikuja kwa mbwembwe nyingi sana. Mtu mwingine ni Michael Sarpong, na mtu mwingine yeye ameweza kujiwahi kwa kuondoka mapema kwa kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Hapa anazungumzia Carlinhos ambaye ameamua yeye kuweza kurudi nyumbani kwao kwa sababu zake ambazo pia ameweza kuziainisha. Ingawa Young African wao pia walikuwa wanamfikiria kuweza kumuondosha klabuni hapo kwa sababu alikuwa haoneshi manufaa yoyote ndani ya kikosi cha Young African. Sasa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameweza kumzungumzia mchezaji ambaye alikuja kwa mbwembwe zaidi kuliko wengine wote. Hapa anazungumzia Michael Sarpong. Unafahamu Michael Sarpong toka alipofika kwenye klabu ya Yanga amekuwa ni kama butu ama kisu butu mbele ya nyama ngumu, ameshindwa kabisa kuweza kukata mnofu. Sasa Haji Sunday Manara ameweza kulifafanua hilo jambo toka alipofika Michael Sarpong ndani ya kikosi cha Yanga. Na mnukuu Haji Sunday Manara kwa kusema kwamba ni miezi 6 kamili toka mshambuliaji aliyesajiliwa kwa mbwembwe kubwa, hapa anazungumzia Michael Sarpong, kufunga goli katika ligi kuu mara ya mwisho ni dhidi ya Ruvu Shooting Disemba 6, 2020. Da! Ni muda mrefu toka alipoweza kufunga kweli ili bao Desemba 6, 2020. Sasa hivi tuko mwezi wa 6, kwa ni takriban kama miezi 6 mpaka sasa hajafunga bao lolote kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Na kwa kuendelea kusema kwamba ajabu watu bado tunamlaumu Wallace Karia, mnataka aingie afunge yeye. Hapa wanadai kwamba Young African wanamlaumu rais wa TFF, hapa namzungumzia bwana Wallace Karia kwamba labda yeye ndio changamoto kwa klabu yao. Hebu mwache rais wa mpira ahangaike na wachezaji wenu wa bei ya ubwete. Yani akimaanisha kwamba wamwache rais wa mpira ahangaike na wachezaji wenu wa ubwete, yani akimaanisha rais hawezi kuhangaika kuwafuatilia wachezaji wao wa bei nafuu kabisa, Hawa ambao Young African wameweza kuwa wakiendelea kuwaokota mataifa mbalimbali, ambao wachezaji hawa hata timu zao za taifa imekuwa ni changamoto kuweza kutokea ndani ya timu zao za taifa, na ndio maana unaweza kuona huenda matokeo yakawa ni hafifu kwa sababu viwango vyao tunakuja kuvitizama huku kwetu. Wanapotoka hatuwezi kuelewa ni kitu gani ambacho wameweza kukifanya, au mara nyingine wanakuwa ni wachezaji ambao wanakuja kama kumalizia soka wakati sisi tunahitaji kupata matokeo. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kauli Haji Sunday Manara.